Kwa majina naitwa Profesa Edda Tandi Lwoga, ni kaimu mkuu wa chuo cha elimu ya biashara ambayo CBE, ambapo tuko Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Chuo cha CBE ni chuo cha serikali, kilianzishwa na sheria ya Bunge namba 31 mwaka 1965. Ni chuo ambacho kimejikita kwenye masomo ya biashara, uwekezaji na uchumi. Kilianza na wanafunzi 30 mwaka 1965, lakini sasa hivi tunajivunia ni chuo ambacho kimekua kwa sasa hivi kina wanafunzi 17,200 katika kampasi zetu zote. Na kama nilivyosema, kilianza mwaka 1965 pale Dar es Salaam, lakini mwaka 1983 tulifungua kampasi nyingine hapo makao makuu ya nchi, na mwaka 2007 tulienda Mwanza tukafungua kampasi kule kwa ajili ya kanda ya Ziwa, na mwaka 2013 tulifungua kampasi nyingine Mbeya, na ambayo sasa hivi inatimiza miaka 10. Tunajivunia hiki chuo na especially leo tuko hapa Dodoma campus ambapo tunaadhimisha miaka 40 tangu kuzinduliwa kwake mwaka 1983, na tunajivunia kuwepo kwake kwa sababu ni utekelezaji wa tamko la Rais wa kwanza, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alihamishia makao makuu ya serikali Dodoma, ambao hilo tamko lilitolewa mwaka 1973, na sisi baada ya miaka 10 baadaye tulikuja kuanzisha kampasi hapa Dodoma. Na hii campus ilijengwa na serikali ya Ujerumani, na hii ni kuonyesha mahusiano mazuri tulionayo kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Ujerumani. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kujengea hii campus, na tunashukuru kwa sababu imekuwa ni kitovu cha maarifa na ujuzi kwa Watanzania kwenye sekta ya biashara na uwekezaji na sekta ya uchumi. Leo tuko Dodoma na tunazungumzia kampasi yetu ya Dodoma ambayo inaadhimisha miaka 40. Tunajivunia mambo mengi. Kwanza miundombinu ambayo kama nilivyosema ilijengwa na serikali ya Ujerumani, lakini tumeweza kuiboresha na kuiongezea, na sasa hivi tuna miundombinu ambayo ni madarasa, library na computer labs ambayo inaweza kubeba wanafunzi 7,000, na kwa chuo kizima CBE kina wanafunzi 17,200, na kwa hapa Dodoma tuna wanafunzi 3,962. Na hawa wanafunzi tumekuwa tunatoa programu zetu kuanzia ngazi ya cheti, diploma, shahada ya kwanza na shahada ya uzamili katika fani za biashara, utunzaji wa kumbukumbu, rasilimali watu, lakini pia tunatoa sasa hivi mizania ambayo ni metrology and standardization, lakini pia katika eneo la tehama na pia kusimamia miradi. Na jumla ya programu zote tulizonazo ni programu 39 kuanzia ngazi ya cheti, diploma, shahada na uzamili. Kwa uzamili tuna programu 6 ambazo zimejikita katika eneo la biashara za kimataifa, yani International Business Management. Pia tunatoa shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara, yani Business Administration katika eneo la marketing. Tuna pia programu ya Business Administration katika eneo la fedha na benki. Pia tunatoa Business Administration katika eneo la rasilimali watu, yani Human Resource Management. Lakini pia tuna shahada ya uzamili katika mnyororo na wa ugavi na shahada ya uzamili katika mipango, ufuatiliaji na tathmini ya miradi, yani Masters in Project Management, Monitoring and Evaluation. Kwa hiyo tunajivunia kampasi yetu ya Dodoma imekuwa kwa kuongezeka wanafunzi, miundombinu, lakini pia imekuwa katika eneo la kwenye program za ufundishaji. Lakini licha ya hivyo pia kampasi yetu tumekuwa tunaandaa makongamano ya kitaaluma ambapo tumeanza tangu 2016, ilikuwa ni kongamano la kitaaluma. Mwaka 2019 tukayaboresha ikawa ni kongamano la kitaaluma la kimataifa, ambako mpaka mwaka jana tumeshatoa makongamano 4, na kila mwaka tumekuwa tunatoa mawasilisho ya takribani 100. Kwa hiyo tumekuwa pia tunaelimisha jamii kile ambacho tunakifanya katika utafiti kuweza kutoa suluhisho katika nyanja ya biashara na kutatua changamoto wanazokutana nazo wafanyabiashara kwenye sekta ya biashara. General chuo kizima kama nilivyosema tuna campus 4, na kwa sasa tunajivunia sababu tuna program 66 kutoka program moja ilivyoanzishwa mwaka 1965, na hizi program zimejikita kwenye maeneo mbalimbali ya biashara, ya teknolojia, ya mizani au metrology and standardization. Lakini pia sasa tumeingia kwenye sekta ya utalii na usimamizi wa matukio, lakini pia kwenye mambo ya rasilimali watu na utunzaji wa kumbukumbu. Na hizi programu zetu tumekuwa tukiboresha mitaala, tumekuwa tukiboresha zile sera za kusimamia udhibiti ubora wa hizi programu zetu. Kwa hiyo wanafunzi wetu wakija hapa wanapata elimu ambayo ni bora na iliyo Iliyo katika kiwango cha juu. Na kwa kampasi yetu ya Dodoma, kwa kuanzia mwaka uliopita wa masomo tumeleta programu mpya ya sayansi ya mizani na vipimo, ambayo hii programu imekuwa tu ikitolewa Dar es Salaam kwa miaka yote, lakini kuanzia mwaka huu tumeanza kutoa katika ngazi ya cheti na diploma. Na hii programu ningependa kuwaambia Watanzania, hii programu inatolewa tu katika Chuo cha Elimu ya Biashara kwa Tanzania, lakini sio Tanzania tu peke yake, ni katika Afrika Mashariki na ukanda wa Kati, sisi ndio tumekuwa tunatoa. Kwa hiyo wanafunzi wale wote wanaopenda sayansi naomba waje wasome, kwa sababu hii ukimaliza kazi zinapatikana kwa urahisi, lakini pia tunaweza kuwaelimisha wananchi na kuwatendea haki wazalishaji na walaji juu ya swala zima la mambo ya mizani na vipimo. Lakini pia ningependa kuwajulisha wananchi wa Tanzania kwamba CBE katika kuunga juhudi za serikali kutatua changamoto ya ajira, chuo kimeanzisha programu mpya ya tamizi za biashara ambazo wanafunzi akiwepo chuoni anaweza kuanza kujifunza biashara na kufikia zile ndoto zake za biashara kabla hajamaliza chuo. Na mpaka sasa hivi programu imeanza miaka miwili iliyopita, mpaka sasa hivi tumeshawapitisha wanafunzi 185 kwenye hii programu ya tamizi za biashara na bado tunaendelea. Tunavyozindua maadhimisho ya miaka 40 ya kampasi yetu ya Dodoma, tutakuwa na wanafunzi ambao wamekuja na bunifu zao mbalimbali. Kwa hiyo nitapenda kuwaambia wananchi wa Dodoma waje wazione. Lakini katika kuboresha pia mafunzo yetu kwa vitendo, na jambo ambalo tunajivunia, sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kumalizia programu zetu za apprenticeship, yani wanagenzi, ambazo wanafunzi wa bachelor akija miaka mitatu, mwaka moja na nusu anakaa chuoni, mwaka moja na nusu anaenda kwa mwajiri, na hivyo anaweza kujifunza kwa vitendo. Na kwa kuanzia tayari tuna mtaala wetu ambao umeshakamilika wa Digital Solutions. Hii ni mambo ya TEHAMA ambapo tutakuwa tunafundisha pamoja na EGA, E-Government Authority, ili kuweza kuwajenga wanafunzi wakitoka hapa wanakuwa wamepata elimu kwa vitendo. Pia katika kuimarisha chuo chetu na katika utoaji wa elimu bora ya biashara, tumekuwa tunawapeleka watumishi wetu kusoma program za PhD. Kwa ujumla tuna watumishi takribani 476 ambako 225 ni walimu, 251 ni wafanyakazi waendeshaji, na ambao wameshamaliza PhD mpaka sasa hivi ni watumishi 40 na walio masomoni ni watumishi 80. Kwa hiyo tumekuwa tunawajengea uwezo. Kwa hiyo wanafunzi wetu wakija hapa wanapata elimu iliyo bora, kwa sababu pia tumejenga sana rasilimali watu ambao tulionayo. Na kwa kampasi yetu ya Dodoma kwa sasa hivi tuna watumishi ambao ni 105 ambao takriban 58 ni walimu, na katika walimu 10 tayari wana shahada ya uzamivu na wengine 20 wako katika hatua mbalimbali za kimasomo. Kwa hiyo nawakaribisha sana waje wapate elimu iliyo bora na pia wafundishwe na wataalamu ambao ni wabobezi katika hii sekta. Na katika kuenzi ndoto za mwalimu, sisi mwaka 1983 tulikuja kuanzisha kampasi Dodoma ambako ndio makao makuu ya nchi yalipo. Lakini pia tumekuwa tukifanya makongamano ya kitaaluma ili kuweza kuwasilisha tafiti zetu ili kutoa changamoto katika vikwazo mbalimbali wanavyokutana navyo wafanyabiashara. Na mpaka sasa hivi machapisho 293 yameshawasilishwa, ambapo kila mwaka takriban 97 yamekuwa yanawasilishwa, na mwaka huu tunajiandaa na jingine ambalo litakuwa lina sura ya kimataifa zaidi ili kuweza kushare masuluhisho mbalimbali kwa ajili ya wafanyabiashara wanazokutana nazo ndani na nje ya nchi. Nawakaribisha, hilo kongamano litafanyika mwezi Novemba mwaka huu. Mambo ni mengi ambayo naweza kujivunia, na sio mimi tu, pia ni mimi, watumishi watu wa CBE na management nzima ya CBE. Tumeweza kwa kushirikiana, tumeweza kufanya mengi. Jambo la kwanza, kuboresha mitaala yetu. Mpaka sasa hivi tumeweza kuboresha na kuongeza mitaala. Tuna mitaala 66 kuanzia ngazi ya cheti, diploma, bachelor mpaka masters, na sasa hivi tuko mbioni kuja kuanzisha mtaala wa degree ya uzamivu, yani PhD, ambao tunategemea tutaipeleka kwa regulator mwakani, itakuwa tayari kwenye upande wa business informatics. Hilo ni jambo kubwa, lakini pia tumeweza kuanzisha mitaala ya wanagenzi ambako wanafunzi wanajifunza zaidi kwa vitendo. Kwa tunashirikiana na waajiri katika kuwafundisha wanafunzi. Tumeanza na mtaala wa digital solutions na tunaenda pia katika mitaala mingine ya kibenki, pia na mtaala wa metrology. Lakini pia tumeanzisha program za atamizi za biashara. Maana tumeona wanafunzi wetu wanakuja hapa kujifunza biashara lakini ni kinadharia. Kwa hiyo tukasema hapana, tunataka wanafunzi wetu waingie kwenye hizi atamizi za kibiashara, wale wenye ndoto zao waje, wenye bunifu zao waje, Wakae na wafanyabiashara ambao wanafanya vizuri kwenye market, wajifunze kutoka kwa wale wafanyabiashara ili waweze kufanya vizuri. Kwa hilo jambo tumelianzisha miaka miwili iliyopita na mpaka sasa hivi wanafunzi 185 tayari tumeshawafikia na bado tunaendelea. Lakini katika kuboresha elimu yetu kwa vitendo, tunawaalika wabobezi au wanataaluma ambao wamebobea kwenye hilo eneo. Anaweza kuwa ni mfanyabiashara, anakuja hapa kama guest lecturer, anaongea na wanafunzi wetu. Kwa wanafunzi wetu wanaweza kupata utaalamu ambao ni mzuri na kujifunza kutoka kwa wale ambao wamebobea. Malengo yetu ni taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu. Na mpaka sasa hivi tumeweza kuwasilisha machapisho takriban 97 kila mwaka, na yamekuwa yanatoa suluhisho mbalimbali kwenye nyanja ya biashara, uwekezaji, lakini pia na uchumi. Lakini zaidi ya hapo, kwenye eneo la ushauri wa kitaalamu tumekuwa tunawafikia wajasiriamali na wanawake wale wanaohitaji hii elimu ili kuchochea ajira nchini, lakini pia kuchochea ukuaji wa biashara. Na kwa mwaka uliopita wa fedha tumeweza kufikia wajasiriamali 600 na bado tunaendelea. Na hii tumekuwa tunafanya katika ile mikoa tuliopo, sababu tuna campus Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Kwa kote huku tumekuwa tunawafikia, na hata mwaka huu lengo letu ni hilo, kuwafikia wajasiriamali 600, na tumekuwa tunatoa hizi elimu bure. Tukifikia ule msimu wa graduation tumekuwa tunarudisha kwa jamii na tunatoa hizi elimu bure. Kwa CBE campus ya Dodoma sisi tunakaribisha wadau, taasisi za umma na za binafsi waje tushirikiane katika kuwalea watoto, katika kuwajengea taaluma iliyo bora. Sisi wenyewe tukifanya tunapenda tushirikiane nao ili tuweze kuwafundisha wanafunzi kwa vitendo. Kama nilivyosema, tuna mitaala ya wanagenzi, tuna program ya incubation ambapo inabidi tushirikiane na hao wadau. Kwa hiyo tunakaribisha wadau wote ambao wako tayari kujiunga na sisi waje tufanye nao kazi pamoja. Lakini pia huu ni msimu wa wanafunzi kuapply. Kwa hiyo nawakaribisha watembelee tovuti yetu cbe.ac.tz waweze kuangalia program ambayo inawafaa ili waweze kuapply. Kwa kumalizia, nawakaribisha sana wananchi kwenye uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 40 ya CBE, waje waone katika miaka 40 tumeweza kujifunza nini, tumeweza kufanya nini. Wataona wanafunzi wetu bunifu mbalimbali wanazofanya, lakini wataweza kuona kutakuwa na mawasilisho ya tafiti mbalimbali tunazofanya, na tumealika pia sekta binafsi waje waonyeshe ni changamoto zipi wanazopitia na suluhisho lipi linalohitajika katika sekta ya biashara. Tutakuwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye atakuwa ni mgeni rasmi, lakini
Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko, usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko, kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira, kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira, twajivunia chuo bora cha biashara Tanzania, najivunia chuo bora cha biashara Tanzania.
If you wanna follow God, can make the God.
Uongozi bora, elimu bora anatupatia under Dr. Tanzania, CBE tunaongoza under TCU Tanzania, bado tunakimbiza Under NACTE Tanzania, CBE tunaongoza. Under TCU Tanzania, bado tunakimbiza kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira, kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira. Twajivunia chuo bora cha biashara Tanzania, najivunia chuo bora cha biashara Tanzania. Oh.